Kwa kipindi tulichopo kuanzia tarehe 5 kumekuwa na taharuki ya bidhaa zetu za mahindi ambazo zimekuwa zikienda nchini Kenya, yani tumekuwa mizigo ya export. Upande wa Kenya kulikuwa na barua ambayo ilikuwa imetolewa kwamba mahindi yetu ya kutoka Tanzania hayaruhusiwi kuingia kule kwa sababu yanakuwa yana viuatilifu ambavyo vinaleta ugonjwa kwa wananchi wa kule. Lakini barua hiyo imeonekana sio sahihi kwa sababu kwa upande wa boda hii ya Horohoro mahindi yamekuwa yakiendelea kuvuka kama kawaida na tumeendelea kufanya biashara na Wakenya kama kawaida, hakuna tatizo lolote katika uvushaji wa mahindi, na mpaka sasa mahindi yetu yanakuwa yanapokelewa Kenya bila matatizo yoyote. Na kwa upande wa data za export kwa kipindi cha mwaka jana, kituo chetu kimeweza kupitisha mizigo ya export kwenda Kenya yenye thamani ya dola ile thamani ya shilingi bilioni 50.53 ambayo ni sawasawa na yenye uzito wa kilo metric tani 53,254. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni jinsi gani nchi yetu pia imekuwa ikifanya biashara na nchi ya Kenya kwa kiwango kikubwa, na tunaamini kabisa jambo hili ambalo limetokea kwa upande wa boda kwetu halina madhara yoyote, kwa sababu tumekuwa tukiendelea kufanya biashara nao kama kawaida.
Kwa hiyo nimefarijika kuona kwamba mpaka wetu uko salama. Wenzetu wa upande wa Kenya na sisi wa Tanzania na hasa wafanyabiashara wameendelea kufanya biashara zao vizuri, na bidhaa zinazotoka upande wa Kenya kuingia Tanzania zinaingia hamna shida yoyote, na bidhaa zinazotoka Tanzania kwenda upande wa Kenya zinaingia hakuna shida yoyote. Na nimefarijika kupata taarifa kutoka kwa mfawizi wa kituo hiki cha Horohoro kwamba juzi tarehe 5 na jana tarehe 6 na leo zaidi ya tani 510 zimepita za mahindi zikienda upande wa Kenya, na maana yake hapakuwa na shida yoyote kulingana na taarifa ambayo ilitolewa kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru hizi pande zote mbili zilizoko hapa mpakani Horohoro kwa kuona kwamba lazima biashara ziendelee, na sisi kama ndugu, kama marafiki, kama jamaa lazima tuendelee kushirikiana kwenye shughuli za biashara. Lakini la pili, mmesikia taarifa nzuri tu kwamba mwaka jana Tanzania tumenunua bidhaa zinazotokea Kenya. Bidhaa zinazotokea Kenya, sio nchi nyingine, zinazalishwa Kenya, zinakuja Tanzania zaidi ya tani 72,000. Na bidhaa hizo zilikuwa na thamani ya zaidi ya bilioni 98. Lakini bidhaa tulizopeleka upande wa Kenya zinatoka Tanzania, zinazalishwa Tanzania kwenda upande wa Kenya, tumefanya biashara ya tani 50,000 na zina thamani ya bilioni 50. Kwa hiyo tani 53,000 zenye thamani ya bilioni 50. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba Wakenya kwa biashara wanayofanya na Tanzania, Wakenya wana faida kubwa zaidi kuliko sisi Tanzania kwa bidhaa tunazoziuza nje ya nchi. Kwa hiyo sitarajii kuona kwamba yale ambayo yalikuwa yanazunguka, ambayo mpaka sasa kwenye mpaka wetu wa Horohoro hakuna shida yoyote, mahindi yanakwenda Kenya bila shida yoyote, hatutarajii jambo hilo kutokea kwenye mpaka wetu. Na sisi kama viongozi, nataka tu niwaambie kwamba sisi kama viongozi tutawapa ushirikiano wa wafanyabiashara wote, aidha wanaotoka Kenya kuja kufanya biashara Tanzania na wanaotoka Tanzania kwenda upande wa Kenya. Vyombo vyetu vyote, taasisi zetu zote zitatoa msaada ili biashara hiyo iweze kufanyika vizuri. Na nimefarijika kumwona ndugu yangu hapa Mkenya, yeye ndo wakala mkubwa wa kufanya biashara mahindi kule Kenya, na zaidi ya miaka 7 hapa. Anatoa hapa anapeleka Kenya, anatokea Kenya anakuja Tanzania. Na leo hapa ana mahindi yake anapeleka, jana amepeleka mahindi, leo ana matani kadhaa anapeleka mahindi tena Kenya. Kwa hiyo anaendelea, ni Mkenya sio Mtanzania, anaendelea kupeleka mahindi Kenya kwa ajili ya chakula cha ndugu zetu wa Kenya. Mpaka huu ni mpaka wa kimkakati kwetu. Kwa hiyo kama viongozi wa mkoa tumewekea macho yote, we are watching huu mpaka wetu ili tuhakikishe hakuna chokochoko, hakuna kudhulumiana, hakuna kunyanyasana. Watu tufanye biashara kama ndugu, watu tufanye biashara kama marafiki. Chakula cha mahindi kinacholiwa Tanzania ndicho hicho hicho ndugu zetu wa Kenya wanachokula. Kwa hiyo kama ingekuwa ni sumu tungeanza sisi kufa. Kwa hiyo hii ni dhana ya biashara tunataka kutumika na baadhi, sio Kenya yote, na wala sio rahisi, sidhani kama jambo la rahisi. Nadhani baadhi ya watendaji wasiokuwa waaminifu ndani ya serikali ya. Kwa hiyo wanataka kuharibu image nzuri ya Tanzania na image nzuri ya Kenya kwa kutaka kuchafua na kufanya biashara zingine ambazo wanataka kuzifanya. Sasa kama sisi wa Tanzania, nashukuru kwamba mpaka wa Horohoro kati ya Mombasa na Tanga uko salama, bidhaa zinaendelea kupita vizuri, mahindi yamepita zaidi ya tani 510 na leo kuna mahindi yanapita, Na wakala wa kutoka Kenya ndugu yangu hapa Omoro yuko hapa na yuko tayari kwa kusafirisha mahindi.
Tulipopata hii taarifa tulienda kazi sana kama wafanyabiashara wa viwanda vya mahindi Mombasa, wafanyabiashara wadogo wadogo tunaoshirikiana kutoka Tunduma. Tukatumia wakili wetu akaandika barua Ijumaa. Bahati nzuri waziri wa kilimo Bwana Munya ameipokea kaikana, lakini officially vile tulipoaidiwa, maana tulikuwa nimesha book ndege ya kwenda kesho ofisini kwake, anasema hiyo barua ni imetoka msituni, sio ya kwake. Mahindi ambayo tunasafirisha saini ya mwaka jana ya moisture content ya 10 11 ni makavu. Ukifika kiwandani kuna wale wanaopima mahindi wanajua hii mahindi ni ya Tunduma, hii mahindi ya Dodoma, wao wenyewe, maana wamefanya hii kazi miaka mingi. Kwa hivyo mahindi yanayotoka Tanzania ni mazuri, labda hiyo Uganda, maana hatufanyi biashara sisi na Uganda.
Wote naenda tunapeleka mahindi yanakuwa sawa, na pale kiwandani muda wote huwa wanayapokea, yanapimwa vizuri kabisa. Tumeshangaa kupata taarifa kwamba hayo mahindi sio mazuri, ndio kitu ambacho kimetuletea wasiwasi kidogo, lakini huwa mahindi yanapokelewa vizuri na hana tatizo lolote. Nimetoka huko Mombasa juzi hivi saizi ndo narudi boda, na mahindi yamepokelewa vizuri kabisa na hayana tatizo lolote lile. Maana napeleka mahindi zaidi ya miaka 6, sijawahi ona tatizo wala kitu chochote cha kukwamisha.